Simba bana wamekufuata huko huko uliko na wamesema watakunyosha wewe tarehe 29 kivyo vyote vile. Hapo mlipaita Guantanamo Bay, wanataka mpabadilishe jina, mtafute jina lingine kupaita.
Sasa sisi bado tubadilishe jina pale, yeye kasha kupata matokeo zidi yetu pale, aizidi ipungui, kaja na pila lake papatu papatu, mwisho wa picha akapata sare na ana mashtaka kibao zidi ya ule uwanja. Ana mashtaka mengi sana zidi ya ule uwanja wa Amani Stadium. Utaendelea kuitwa Guantanamo Bay mwanzo mwisho. Acha nachotaka kuambia ni kitu kimoja. Mlandege ni kama bodaboda. Jana tulimtuma mzigo wetu atufikishie sehemu salama. Tunashukuru mzigo ameufikisha na hatimaye mpaka sasa hivi tumeupokea mzigo wetu kwa mikono miwili kabisa. Ila all in all, madam mwenyewe amejileta, sisi tena huruma hatuna. Ukiingia kwenye ule uwanja, kitachofuata sasa hivi ni kifo. Na tukiangalia jana wameongea mengi, wametamba wanavyoweza wao, ila kuelekea hii mechi ya kesho kutwa tarehe 29 fainali, tunapiga visiwani, tunapiga na bara pia. All in all, mpira wa dakika 90, ngoja tuone nini tena kutokea.
Kitu gani ambacho kinakupa jeuri na kiburi kuweza kusema mnaenda kumnyoosha tarehe 29 mpinzani wako Simba?
Cha kwanza kabisa, ile Yanga ambayo watu wanaoifahamu, gusa achia twende kwao, ndio imerudi kwa kasi kubwa sana. Ukitaka kujua ubora wa Yanga uko wapi, muulize Azam FC, atakupa maelezo. Sasa hivi Yanga ni kama maji ya moto, ukitia mkono tu ukitoka una kidonda. Kwa hiyo madam mwenyewe wamekuja na wanajinasibu wanatuweza, na hili sisi ndio tulikuwa tunalitaka kwa muda mrefu sana, kwa sababu dabi ya visiwani ya kwanza ilitoka sare. Atakwenda kutujibu maswali yetu magumu ambayo tunajiuliza, alipataje sare kwenye ile gemu ya kwanza. All in all, tunachoweza kuambia mashabiki wa Simba, mnaaminishwa vitu vingi. Niwaombe kitu kimoja, baada ya mechi hii kuisha, tusianze kusikia tena yule mzee Mangungu anaingia tena midomoni mwenu. Sasa hivi tunakwenda kuwapiga bara na visiwani baada ya mechi hizi mbili. Na imani kabisa pale Simba Sports Club kuna watu watakuwa watembei na jezi, kuna watu wataachwa na wake zao, kuna watu wataachwa na waume zao, kwa sababu nawajua mashabiki wa Simba sio watu ambao wavumilivu kwenye mambo mengi. Sisi mashabiki wa Yanga tunajitambua, sio lopolopo. Tunajua mpira huu unakwenda kuchezwa kwa namna gani. Tuwaambie kitu kimoja tu. Kikubwa madam mwenyewe mmetaka mechi hii ichezwe Zanzibar na mnaendelea kutamba. Sisi tumechagua staili moja kwenye mechi hizi mbili. Tutaendelea kukaa kimya na hata msemaji wetu huwezi kumuona akitamba kuongea na media, kuongea na chochote, kwa sababu lengo na mazumuni. Sasa hivi tumekuja na staili ya silent killer, kwa sababu unakwenda kumuua mwizi, utakiwa kumkimbiza kwa makelele, mkimbize kimya kimya. Ukija ukimkamata unachinja shingo, unaacha damu, unakula mzoga yake, maisha yanaendelea. Kwa hiyo Simba Sports Club, maadamu mmejileta, mjiandae. Tunachukua kombe visiwani Zanzibar na vile vile mna pointi zetu Tanzania bara. Kuna jana kuna jambo moja nimeliona sana ambayo sasa hivi ingekuwa ni Dar es Salaam Young Africans, leo ingekuwa story kubwa sana. Simba dhidi ya Mlandege mpaka half time anajitafuta kwa papatu papatu. Mpira wake ni mbovu, ana timu mbovu ambayo haielezeki. Yaani sasa hivi mtu hawezi kukaa mbele ya maiki kama hivi ukasema eti sisi tunamuogopa sio striker sijui kama Selemani Mwalimu au Suli Basegue sijui yule mtoto mwingine alomtoa Sekini Mosa. Yaani in short ni watu ambao wanakabika, wako vizuri. Alafu kingine tunachoweza kuambia ni kwamba Yanga sasa hivi imeshaimarika katika session zote mbili, kuanzia kwenye benchi la ufundi mpaka wachezaji. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wale majeruhi wengi wamerudi na uwezo wao mkubwa wameuonyesha. Kwa hiyo unahitaji usikati hapo, anatoka Dube anaingia Depu. Haya, kwa hiyo kimtoa Selemani Mwalimu anaingia nani? Yule mtukutu so ameshawaambia mimi muda wa kucheza timu ndogo sina, kwa sababu watu wote wanaocheza timu ndogo ndio wanaokwenda wanaowaka. Mfano wake kama kina Kibabage, zile ndio timu zao ndogo ndogo za kucheza kwa ajili ya mambo yao yapate kwenda sawa. Na tunaomba sana siku ya Jumatano tarehe 29 tunataka kikosi chao cha kwanza kamili. Hatutaki baada ya mechi tunasikia oh, fulani hajakuwepo, fulani hajakuwepo. Kama wale mashabiki wa Azam ambao walikuwa muda wote akili zao ni mbovu, kama yule sio anajiita mwenezi wa Azam. Unakuja timu yako inafungwa, unakwenda kumnasibu mchezaji eti Yolo Akamiko sio mmefanya 1 2 3. Hivi uko sawa sawa mchani mwako wewe? Wewe Azam usifungue umekuwa nani? Simba asifungue umekuwa nani? Yaani mfalme wa Tanzania hii sasa hivi ni Young Africans. Hakuna timu yoyote Afrika Mashariki na Kati anayeweza Yanga Afrika. Na hata ukiangalia kwenye linki zetu za kafu naona siku hadi siku tunazidi kwenda mbele. All in all, mashabiki na wanachama na viongozi tuungane kwa pamoja kwenye mechi hizi mbili, tuhakikishe Zanzibar anakufa mtu na Tanzania bara anakufa mtu. Popote tutacheza, hatajali nini kitaenda kutokea.
Pengine tuseme huu ni wakati sahihi wa kuendeleza ule uteja kwa Simba.
Tulishawaambia tutachukua ubingwa mara 10 mfululizo, na tulishawaambia tutawafunga back to back mara 10 mfululizo. Inakwenda kutimia. Sio tumewafunga 6.5. Jumatano tutakwenda kutimia mara ya 7 na tarehe 3 tutakwenda kutimia mara ya 8. Msimu ujao kwenye ngao mara ya 9 na mechi ya kwanza ya ligi itakwenda kutimia mara ya 10. Hawatakuja kupata ushindi dhidi yetu hata mara moja. Tunataka tuhakikishe Simba Sports Club, kila mshabiki na kiongozi akiongelea Yanga akitaja mdomoni mwake, basi hakikisha akikohoa au anatema damu ya maumivu makali. Dar es Salaam Young Africans ni timu pekee ambayo tunapenda kucheza mpira kuliko maneno. Au waimba taarabu tutawekea vyombo kamili waendelee kuimba miziki yao ya kuongeongea bila mpangilio wowote. Ahmed Ally, nikwambie kitu kimoja mzee wangu. Wewe kombe pekee ambalo umeweza kulibeba ni lile kombe la mashabiki dabi iliyochezwa mwezi wa 12, mliotudhulumu na kutufanyia vitu vya ajabu mpaka mkapewa lile kombe kilazima. All in all, hutakuja kukaa uchukue kombe lolote mpaka unaondoka Simba Sports Club. Jana nimekusikia mnataka mtokee viingilio mpaka laki ngapi? Tuko tayari kulipa hata milioni kwa ajili ya